Somea Biblia, utanisomea kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Uliyepata, Madam Helen hajafika hapa, ndio naweza kupanda naye kabisa kwenye kusoma. Kama kuna mtu mwingine unaweza kusoma Biblia, naomba usome. Kuna mtu mwingine na Biblia?
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea.
Ile sura ya kwanza na kuendelea.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto. Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka kutoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwake sehemu zao, lakini Hana kumpa sehemu mara mbili. Maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Asha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Naye Eli akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samweli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen. Sasa usiku wa leo nataka nizungumze kwenda mara nyingi mbele za Mungu bila kukata tamaa. Watu wengi, ni maombi yangu ya kwamba Mungu akujalie neema ya kwenda mara nyingi mbele za Mungu bila kukata tamaa. Watu wengi wanakwenda mara moja ama mara mbili, wasipoona matokeo ya kile ambacho wanakitafuta wanakata tamaa. Kwa kwenye fundisho langu, kama unaandika notes, ili uweze kukutana na Mungu katika maisha yako, nenda zaidi ya mara moja. Nenda zaidi ya mara moja. Ile hali ya kwenda zaidi ya mara moja, Mungu mwenye nguvu atatazama ule moyo wako wa imani na bidii ulionayo katika hicho unachokihitaji, atakutana na haja ya moyo wako. Nenda zaidi ya mara moja. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya kuomba usiku wa leo. Maandiko yanamweleza huyu mwanamke alikuwa na shida, na sizungumzi historia ya mambo ya uzao na utasa na nini, lakini nataka nikuonyeshe namna ya watu waliokutana na Mungu kwenye maisha yao. Ni watu ambao hawakukata tamaa, watu walioenda zaidi ya mara moja. Kwa nini nazungumza maneno haya usiku? Kila mwaka una matukio yake, na kuna majira unaweza kuomba ama ukaorozesha mambo unatamani Mungu ayafanye. Mwaka wa kwanza usione matokeo, mwaka wa pili usione matokeo, wakati mwingine hata mwaka wa tatu usione matokeo. Lakini kule kutoona matokeo mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu haina maana Mungu amegairi kukutendea. Ahadi za Mungu zinakuwa ziko pale pale, lakini pale katikati, wakati mtumishi wa Mungu anasoma, anasema ikawa wakati ulipowadia. Kwenye masuala ya kiroho kuna kitu kinaitwa time ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa wakati. Sasa kwenye maisha, kwa sababu watu saa zingine ni kama wamekosa fundisho, wanachengwa pale katikati kwa sababu ya majira, na majira ya Mungu hayachunguziki, kwa sababu haendi na mawazo ya mtu, lakini anafanya kama Mungu. Haendi kama vile tunavyowaza sisi, lakini anaenda kama Mungu. Uko unanielewa usiku wa leo? Sitaki kupasha joto, lakini nataka unielewe vizuri sana, kwa sababu tunataka kuweka agano letu usiku wa leo na Mungu. Lakini nisipokufundisha, inawezekana ukasema madhabahu hii ni kama inadanganya. Nataka nikufundishe uelewe, na tutakaposema tunaomba uwe na uhakika ya kwamba hata kama utapita mwezi wa kwanza na wa pili, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale, lazima itimie kwa ajili ya maisha yako. Amen. Amen.
Amen. Amen. Lazima itimie. Sasa Ana yuko kwenye nyumba ya mwanaume anaitwa Elikana, lakini maandiko yanasema tumbo lake lilikuwa limefungwa, alikuwa hazai watoto. Kumbe hilo ndo lilikuwa hitaji lake. Inawezekana wewe hitaji lako sio la watoto, ni hitaji lingine. Yeye Ana, hilo ndo lilikuwa hitaji lake, ama ndo ilikuwa changamoto yake. Hicho ndicho alitamani kuona Mungu anafanya kwenye maisha yake, na ndicho alichokuwa namuomba Mungu, yamkini siku moja kiweze kupata majibu. Alikuwa amefungwa tumbo. Kuna mtu naongea naye usiku wa leo ananielewa? Alikuwa amefungwa tumbo. Na usiku wa leo sizungumzi utasa wala sizungumzi mambo ya watoto, nazungumza changamoto inayomkuta kila mtu. Kila mtu hapa tulipo anahitaji lake. Kuna mtu mwingine anahitaji fedha, mwingine anahitaji mume, mwingine anahitaji watoto, mwingine anahitaji nyumba, mwingine anahitaji gari, mwingine anahitaji hiki na kile. Kwa tukiwa katika nyumba ya Mungu, mahitaji yanatofautiana. Kwa hiyo mahitaji hayafanani, huyu anataka hiki, huyu anataka kile. Changamoto ya Ana, yeye alikuwa anatamani watoto, kwa sababu nyumba aliyokuwa anaishi mwenzake alikuwa na watoto, yeye hakuwa na watoto. Kwa hiyo changamoto yake walikuwa ni watoto. Sasa usiku wa leo mimi sijui sana changamoto yako ni nini na kitu gani unachokitamani kukiona kwenye maisha yako. Yawezekana usiku wa leo sijakuwekea boksi, lakini nina mahitaji yako niliyo nayo hapa kwenye madhabahu ambayo tuliandika miezi mitatu iliyopita, yako kwenye madhabahu. Lakini mwaka huu tumesema tunayo mahitaji ambayo tunaendelea kumwamini Mungu kuyajibu, lakini tunataka tumwandikie Mungu kwamba tuna jambo tunataka kufanya na wewe mwaka huu. Lakini wakati unamwambia Mungu kuna jambo nataka kufanya naye, usisahau kile ulichokiandika ambacho ni hitaji lako, lazima kitatimia tu.
Amen.
Kwa hiyo Ana anataka watoto na analia, anasema yamkini Mungu angenikumbuka akanipa mtoto, mimi ningefurahi. Lakini pointi yangu iko hapa, yeye hakuyakatia tamaa yale aliyokuwa anayataka. Sasa walokole tulionayo, kinachowasumbua ninyi ni kwenda mara moja na kukata tamaa. Hicho ndo kinawapa shida. Kienda mara moja, nilienda ofisi fulani kuomba kazi, wakaniambia hapa hapana kazi, narudi nyumbani naanza kutukana, nchi yenyewe namna ilivyokaa, kazi hamna. Unakuja madhabahuni unaombewa mara moja, labda unataka ama wiki ya kwanza unakata tamaa. Ana kaenda zaidi ya mara moja, na maandiko yanasema alikuwa anasafiri. Nisikilize, acha wanaweka taa, nisikilize usipoteze. Alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka Shilo, halafu anatoa na dhabihu kule Shilo. Mwaka anakwenda wa kwanza, mwaka wa pili anakwenda, mwaka wa tatu anakwenda, lakini hakuna matokeo. Lakini nini kilichosababisha matokeo? Ni kwenda zaidi ya mara moja. Usiku wa leo ninataka nikufundishe, kuna vitu kabla parapanda ijalia, na kuambia rafiki yangu, vinakwenda kutimia kwenye maisha yako, na hakuna atakayezuia, lakini jitahidi kwenda zaidi ya mara moja. Ukiona haijatokea mara moja, usirudi nyumbani ukaanza kutukana ukasema Mungu hayupo, mimi sasa maisha yangu ni hayo, mimi hakuna kila kitu. Hapana, nimekuja usiku wa leo kabla sijaprofesai juu ya maisha yako, Na kufanya ibada kinabii kwa ajili ya maisha yako, nataka niseme hivi, nenda zaidi ya mara moja. Ukiona jambo halijatokea mara moja,